Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady. Leo vibe la weekend bwana, ameamua kuamka na mme wake wa zamani, mzazi mwenzake, Ex wake.
Yeah, mzazi mwenzie. Mpya, yani tunasema ni ambaye bado hajachuja ex wake ambaye bado ni mpya kwa sababu Unajua DIAMOND sio kama ni wa zamani sana.
Ex mpya.
Bado apote unaweza katokea kuchemsha vipole akachemsha. Leo ndo kaamka na sisi na akiwa na anabibika na ngoma za Simba.
Naona hapa kipindi bwana ameweza, by the way ni kwamba Zari Boss Lady bwana yuko anacheza ngoma ya DIAMOND Platnumz ambayo inaitwa JEJE. JEJE. So tutakuwekea hapo video hapo mbele kidogo, so endelea kuwa mvumilivu kidogo, tupige story mbili tatu hizi. Naona hapa watu wengi sana wanasema kwamba mdada huyu bwana anafanya ili kuwakera upande wa pili.
Ya, anawatetemesha. Unajua mimi nilikuwa nahisi kama hizi zinazoendelea mtandaoni hivi, mara DIAMOND anaaika, mara DIAMOND ana nani, mara DIAMOND, mara Hamisa Mobetto imekuwa hivi. Kwa watu nikajua labda naye ZARI kwa namna moja anaweza kawa anachukulia acha tu yapite, au DIAMOND kumbe ana mtu mwingine asisupport kitu chake chochote, akawa yuko busy, lakini amekuwa tofauti bana. Huenda anaweza kawa anafurahia kwamba ukoo umejaa, lile jibu la ukoo umejaa, anafurahia.
Tena hilo ndo asili ndo habari ya mjini bwana.
Yani lazima kuna kitu naye ana feel, unajua anajisikia yani amejibiwa vibaya, ameambiwa hivi na hivi na hivi, vitu kama vile. Kwa hiyo sasa hivi unaona anafurahia.
Anafurahia sana, anafurahia mno. Na ameweka hiyo video hapa naona shabiki yake huyu anaitwa Zari Nation akaja akasema kwamba da, I say hii ni easy Sunday, Mama Latifa on the JEJE, on that JEJE vibe.
Mapema Jumapili hii.
Kwamba mapema Jumapili hii Mama Latifa on that JEJE vibe.
Okay.
Naona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba Mama Tifa ana sifa kama mimi aisee. Kwa ameamua kukomesha upande wa pili bwana.
Anatetemesha. Watu waendelee kuumia. Yaani kama mlikuwa mnahisi labda naye ZARI kachukia, si ZARI kwamba atakuwa kasikia maneno ya kwamba DIAMOND ana mtu mwingine na yeye amvungie. Sasa ndo anaenda kuonyesha kwamba yeye na Simba pete na kidole hawawezi, sio leo wa kuachana wale.
Sona hapo alikuwa kwenye kapati fulani rafiki yake Ulipopigwa tu ngoma ya JEJE
Alikuwa kwenye kapati ya. Ameamka. Ameamka kaanza kucheza. Mdada vipi anajua kucheza?
Hamna. Yaani mi niko naongelea kwamba kwa nini yani avaibike sana aliposikia ngoma ya JEJE?
Ya, sometime anataka kupitisha tu, yani kuonyesha watu wana Insta watetemeshe kama mimi na DIAMOND fulu ni burudani, kwa sababu unajua hata kipindi kile alionekana anacheza ngoma ya ilikuwa ni ya nini, Baba Lao. DANGOTE Baba Lao kwenye ile magari nini, yani afu ikawa ni bonge la stori kubwa. DIAMOND akaja comment pale akasema kwamba Kiboko yao.
Kiboko yao.
Sasa na sisi tena amekuja kuonekana hii hapa ngoma anacheza ngoma ya JEJE, kwa anafurahia. Kwa watu ambao tunafikia labda DIAMOND ZARI anaweza kama amechukia, kumbe hamna kitu chochote, hamna kitu kama hicho.
Huyu hapa anasema kwamba watu kama nawaona watakavyoanza kujirekodi. Kina nani sasa?
Wanani sasa tena? Au timu pinzani? Na wenyewe wataanza kufanya vitu vyao kuonyesha kama wapo karibu na mtu fulani. Mambo mazito sana.
Sasa kwamba Boss Lady unapenda kukera.
Anajua kukera.
Kuna mwingine sasa kwamba happy Sunday. Anasema plate blessing follow Mama T. Naona huyu hapa anatangaza biashara yake.
Okay.
Kuna mwingine anasema kwamba haya kwamba wanaishi tuna raha kweli. Una maana gani? Kwamba haya wanaishi tuna raha kweli, wasindikizaji kwa maisha povu litawatoka na roho zao mbaya. ZARI namba nyingine.
Sijaelewa anamaanisha, ila anahisi anaponda upande wa pili.
Kwamba povu litawatoka.
Povu litawatoka, wataumia.
ZARI namba nyingine.
Namba nyingine hata mfanyeje huyo hamwezi.
Unaweza kwamba jipe raha Mama T. Unaweza kwamba utaumiza wasiokuwa na roho za uvumilivu Mama Tifa. Tuliza kwanza boli.
Usiwavuruge watoto wa watu.
Kwamba utaumiza watu ambao hawana roho Za uvumilivu.
za uvumilivu. Wataumia mno. Unajua yani hapo anawatetemesha. Anawatetemesha akina wale mashabiki wa Hamisa. Unajua
Na sasa hivi unajua kinachofanyika ni kwamba ni kutetemeshana tu.
Sio ni kulingishana. Lakini mdada watu Hamisa huo sio mtu wa kujibujibu, wa kuonyesha vitu tashtiti fulani nini. Huwa ni mpole, yani ni mkimya sana. Ila timu yake na yenyewe kidogo huwa wanajifanya kuwa wanataka kushindana na timu ZARI, lakini timu ZARI ni kubwa kumbe bana. Ni hatari timu ZARI. Ni wengi sana. Yaani kila ukipita kila sehemu kwa posti ya Mama DANGOTE wa timu ZARI unaona ni wengi wanamshabiki. Ukienda kwa Juma Lokole pia ni wengi. Kwa hiyo inaonekana timu Hamisa inataka kuzidiwa nguvu bana.
Da, kuna saa kwamba piga kelele kwa Mama Tifa yake wewe.
Kuna saa kwamba kwetu ni raha tu jamani. Kuna saa kwamba jipe raha mwenyewe mama, hakuna kukubuguzi.
Bosi wao. Bosi wao leo hatajaenda kwenye event hiyo tarehe 18 leo kwenye ile shughuli ile. Itakuwa hajaenda kabisa. Kama anaonekana yupo kwenye mapati asubuhi asubuhi hivi, maana ile show ambayo ilikuwa inatakiwa ile Hapa Awards zile hataenda kabisa.
Kuna saa kwamba ila shemeji kanona hatari, sio kwa mbamzi huo.
Watu wanachunguza hadi nyuma, washaona mkia upo. Kwamba mbamsi huo, mbamsi upo. Mbamsi wa kutegea vijana. Mtali.
Kuna saa kwamba jamani hapa mbamzi manake ni bamzi la barabarani hivyo tuna ile tuta.
Wo.
Manake wo hapo tunazungumzia. Kwa sasa kwamba komesha Mama T hivi leo si ndo tarehe 18.
18.
Manake leo ndo zile awards
Ndio kwa ya ndo siku zile tuzo zinatolewa, lakini kama ZARI hajaenda, huenda amesogeza siku mbele.
Kwa sasa kwamba ni enjoy mwenyewe. Kwa sasa kwamba Mama Tifa kama Mama Tifa. Kwa sasa kwamba Peace Calling Town. Kwa sasa kwamba you are too hot. Kwa sasa kwamba hapo Baba Latifa anatamani angekuwa kwa nyuma.
Anacheza. Baba Latifa anajisogeza sogeza mdogo mdogo, ni Diamond Simba mwenyewe. Simba anasemekana na peace kali nyingine mjini, peace kali.
Peace kali, Najua Aristotle anasema ni bikra.
Bikra. Bikra. Sisi kama shaka kumjua mwanaume yule, afu anaondoka. Hiyo ni bikra. Bikra.
Sasa unajua huyu pia nani huyu nani? Aristotle alisemaga hata Tanasha pia ni bikra.
Labda siku hizi bikra kama hujazaa ni bikra. Huenda siku hizi imeshabadilika, yani kama hujapata tu mtoto ni bikra. Wewe ni bikra. Sasa kama Aristotle anasema Tanasha alikuwa ni bikra na ni huyu hapo tena huyu.
Wakati Tanasha anasema kipindi Diamond anampata alikuwa ametoka
Alikuwa kuvunja mahusiano mengine. Kwa maana alikuwa na mshikaji mmoja ambaye alikuwa naye, afu baadaye akawa amezinguana akapita hivi akaja kwa Simba.
Kwa sasa kwamba subiri povu zitiririke mama. Kwa sasa kwamba ila haki mama mdogo kajizalilisha kuomba msamaha sana.
Nani Hamisa?
Kwamba mama mdogo kajizalilisha sana kuomba
Kuomba msamaha. Okay. Baada ya kusamehewa ndio yakaibuka kuibuka akawa mengi zaidi na zaidi.
Tena sasa msamaha ameshageuka kwa vita.
Yani baada yani yeye alitegemea labda mama atapunguza au mama atakuwa amesha digest sumu yake mwilini kwamba atasema kwamba basi kwa sababu umeongea kwenye media alafu media ya mwanangu mbele ya watu wengi hivyo basi nakusamehe. Labda kwa ni sababu baadaye hapa anaweza akanipigia simu akaniambia Hamisa pita nyumbani uje mara moja tuyajenge. Lakini sasa ndio hivi akageuka sasa, badala ya kuwa yale maneno aliyoongea ndio ikawa fimbo yake ya kumpigia mpaka sasa hivi. Yani hana hamu. Lakini tunasema aendelee na maisha kama anavyosema nani alivyomshauri dada yake Mange Kimambi kwamba wewe pambana na nani na baba mtoto yule mwingine, huyo mama achana naye. Wewe pambana tu Diamond aendelee kufanya ndio kutoa matumizi ya mtoto. Ikifikia hatua Diamond kakata, hapo ndo uumize kichwa, lakini amekata kuacha kutoa matumizi ndo aanze kuumiza kichwa. Lakini sasa hivi mwache mama afanye mambo yake na wewe fanya.
Hivi inaweza ikawezekana hiyo kwamba una deal na mtoto tu mama unaachana naye?
Ya, kabisa. Kabisa, kwa sababu ile si ndo hiyo ndo mezaa naye na yeye ndio alikuwa mnakutana naye wapi wapi Maluma wapi.
Kwa mimi saache kumuongelea Mama Dangote.
Aache kabisa, yani adili na Adili na mhusika mwenye mtoto.
Ameshaona huko ni simu nyingine. Okay.
Kwa hiyo mtoto siku akifika mwenye mtoto akasema hapana, mimi nimechoka kuhudumia mtoto, mimi sina fanyaje, najikataa.
Okay.
Hapo ndo anaweza kuwaza sasa nifanyeje. Lakini sasa hivi acha adili na mama, adili na Diamond, mama mwache pembeni.
Okay.
Na wala sitaki kupigana kama anavyomshauri Mange Kimambi, kitu kukutana naye njiani pigana mkabe, mpiga mama tajiri, itakuwa ni hatari.
Pigana. Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.